Kufanya katika maisha ya ujana. Things to do in youthful life. Mambo ya kufanya katika maisha ya ujana. Tunaenda namba 10 ambayo inasema tafuta haki na utakatifu. Hayo ni maisha ya ujana. Ukitaka kufanikiwa katika maisha yako ya ujana, tafuta haki na huo utakatifu. Ninapozungumzia neno haki, Kiingereza ni righteousness au righteousness, inalingana ulisoma shule gani ya Kiingereza. Sawa? Kuna righteousness, kuna righteousness, lakini righteousness ndio nzuri zaidi kwa sababu T ni silent, kwa hivyo inakuwa righteousness. Na utakatifu ni holiness katika siku za ujana. Na nimesema righteousness au haki ni kuishi sawasawa na Mungu anavyotaka. Kuna vile unaweza kuishi kama wazazi wanavyotaka, ndugu, marafiki, jamii, lakini kuna namna unatakiwa uishi kama Mungu anavyotaka. Na nikuambie siri moja leo. Ukifanikiwa kuishi kama Mungu anavyotaka, watu wengine watafuata njia hiyo hiyo. Wanadamu wako chini ya Mungu, sawa? Ukifanikiwa kuishi kama Mungu anavyotaka, basi umeshinda, kwa sababu hata wazazi wako chini ya Mungu, familia ziko chini ya Mungu, taifa liko chini ya Mungu, dunia iko chini ya Mungu. Kwa hivyo haina kosa katika kutafuta kufanya sawa na Mungu anavyotaka. Inaitwa haki. Neno haki pia ni kutembea sawa na neno la Mungu, kuishi sawa na neno la Mungu. Hiyo ni righteousness. Kuishi sawa na neno la Mungu. Mungu anataka nini na anasema nini? Na kuna vile watu wanasema, si ndio? Vinaenda tofauti. Kwa hivyo unatafuta maisha ya haki, maisha ya kuishi sawa na neno la Mungu, sawa sawa na Mungu anavyotaka, au inaitwa unyofu wa moyo. Neno haki ni sawa kusema unyofu wa moyo. Kiswahili sanifu, sawa? Huko wanasema moyo umenyoroka. Sasa sijajua kama ndio hivyo. Lakini unyofu wa moyo manake moyo wako uko straight kama Mungu anavyotaka. Amen. Na haya ndio maisha ya ujana. Kama unaishi opposite from that, unapotea. Kama unataka kuwapendeza watu, hautafika. Utafanya walioyafanya hao watu. Kama unamfuata Yesu na kuna watu wanakuambia hapana, wafuate uone. Utajua mbele ya safari. Maisha yatasema tu. Kama unamfuata Mungu watu wanakuambia hapana, waulize nyinyi mlimfuata shetani amewapa nini? Mnanielewa? Kama unamwamini Yesu na unasikiliza watu tena wanakuambia hii habari hapana, waulize ninyi mlimfuata Lucifer, mmepata nini huko? Sio, mnanielewa? Maisha ya haki manake kwa lugha nyingine pia haki ni kutafuta kuishi sawa na ufalme wa Mungu. Huu ufalme ambao tumeingia ndani kwa kuokolewa ni ufalme wa nani? Wa Mungu. Na tumeokolewa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Huu ufalme unaitwa ufalme wa Mungu, the kingdom of God. Kwa lugha rahisi, hatuishi mawe tatu, tunaishi mawe tatu ndani ya ufalme wa Mungu, tukiuwakilisha ufalme wa Mungu. Tumeelewana? Na watu wengi wameshindwa kufanya hivyo kwa sababu inalingana unatafuta nini kwenye maisha yako ya ujana. Kama unatafuta kupendeza watu, utafanya mambo mengi sana. Utavaa, si unaelewa? Sio?
Kuna namna unataka kuongea, kuna magroups hautaondoka ndani yake. Si unataka kupendeza watu? Sawa? Watu wa kwenu wakikwambia achana na Yesu utaacha because you feel wanakuambia kweli. Maanake hautafuti ufalme wa Mungu wewe. Unapofika kwenye kutafuta ufalme wa Mungu, unafanya sawa na ufalme wa Mungu. Anataka nini? Nilikwambia mimi namheshimu na kumtii Mungu kwa jambo lolote. Akiniambia kitu wala sina kwa kuuliza. Mradi ni Mungu na nahakikisha ni salama, nitafanya. Kwa sababu hata hivyo nimemfuata, nimeona faida nyingi. Lakini nilipokuwa upande ule nilipata shida sana sana. Mpaka nikatamani kufa nisiishi. Nilipokuja huku naona niongeze hata 100 mbele ya safari. Hata usiposema amen, mbingu zimesema yes. Haleluya. Kwa hivyo tafuta kuishi maisha ya haki, maisha ya kumpendeza Mungu. Anataka nini? Vijana mnanisikia? Usijaribu kupendeza wasichana. Usijaribu kupendeza watu ikiwa ni kinyume na Mungu. Yaani wanakuambia pita hapa, lakini unajua it's against God na unaenda, wamekumaliza. Amen. Usijaribu kupendeza wavulana. This time they use you and dump you. Umeelewa? Wanakutumia alafu wana dump kwenye jalala. Kiswahili inaitwa jalala, mahali takataka inatupwa. Inaitwa jalala. Unakuwa wanaita lugha nyingine jamvi la mtaa. Kwa maana unakuwa kahaba, kila mtu anapita hapo. Kwa sababu unataka kupendeza wanadamu wasiokuwa na adabu. Chagua kumpendeza Mungu katika siku za ujana. Na unajua ndio bwana mkubwa, ndio king. Ukimpendeza mfalme akicheka, maisha yako yatabadilika. You will see. Lakini ukipendeza watu wa dunia hii, yakikuharibikia, they will laugh, watacheka. Ulijifanyanga unaenda kanisa na ukaanza kuwafuata wewe mwenyewe, hao si walio nje. Because kwenye wokovu huwa hatujadiliani. Mimi nilipoanza wokovu niliamua nitafanya tu kile Mungu anataka. Watu hawakukubali, familia haikukubali, ndugu hawakukubali, na waliona huyu amechukua route hatutaki, because ilikuwa ni kibinadamu. Lakini niliendelea kupiga mwendo tangu mwaka 2002 tarehe 22 saa 9 jioni. Siku niliyookoka. Wewe hujui hata ni saa ngapi uliokoka. Haya. Jua lilikuwa linawaka, mvua ilikuwa inyeshi. Yes. Na nikafyatua, yani mguu niponye, nimeenda jumla. Na nikakaa huko kwenye ufalme. Nimekaa. Nimekaa na inaendelea. Na wewe unakuja umenipata, tuendelee. Niliamua ningetaka kupendeza ulimwengu, ningeliupendeza tu, kwa sababu nilikuwa na nafasi hiyo. Amen. Form 1 nilikuwa nimeshatafuta girlfriend. Form 1. Unaweza ukafikiri kweli au ni uongo. Okay. Amen. Unajua niliokoka form 2. Sasa form 1 nilikuwa nimeanza kujipanga na girlfriend. Alikuwa anatoka number 1. Kijiji hii. Alikuwa anasoma shule fulani. Kwa hivyo nikajipanga, nikasema na mimi nataka niende kwenye ujana kama wanavyoenda wengine. Katafuta girlfriend, tukaanza kuambiana I love you, I love you. Maneno maneno lakini. Kea anajifanya hajawahi kuona duniani hii. Lakini nakuambia tu ili uelewe, utaamua kupendeza dunia au watu. Sawa? Tukaanza kuandikiana vikaratasi. Si unajua vikaratasi vya unaandika karatasi unatupa kwenye kitabu, alafu unapatia kitabu, kumbe ni karatasi umepeana. Anasoma, alafu anaandika tena anaweka huko, anarudisha. Tulikuwa tunaenda hivyo. Tukiwa kwenye holiday. Kwa hivyo nikaenda, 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 nikaenda. Lakini nilipokaza mwendo Sijaendelea mbali, form 2 tarehe 22 mwezi wa pili 2002, Yesu akanikuta njiani. Akaniambia, kijana, unaenda wapi? Nikamwambia hapa. Akasema huko unaenda sitaki, turudi. Njoo hapa kwangu. Akanisamehe dhambi zangu, akafuta kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Nikasikia fresh mpya, shetani akanikimbia, mapepo yakaenda, dhambi nayo ikasema hatukutaki. Iliposema hatukutaki, nikamwambia huyu anaitwa girlfriend, unasikia? Sasa nimeokoka. Naomba usinifuatilie tena na mimi sitakufuata tena. Nimeishia hapa. Nikamfuata ndugu yake mmoja alikuwa anashajua Victor ameanza kubuku. Nikaenda nikamwambia, unasikia? Na huyo nimeachana naye na mambo haya nimeacha, sasa mimi ni wa Yesu. Akasema, na kweli umeokoka wewe. Na ni kweli nikaacha na nikafuata njia ya ufalme. Akaendelea na maisha yake na mimi nikaendelea na maisha yangu ya Injili. Yes. Inaitwa kuokolewa. Sasa ukiamua kupendeza ulimwengu ni wewe. You decide. But ukitaka kuweza, mpendeze Mungu. Na nimegundua I lost nothing. Sikupoteza chochote kwa kuacha hayo. Sikupoteza cho na sikuwa mshamba. Sasa ndio nilikuwa wa akili. Because ukipoteza hivyo watakwambia wewe ndio mshamba. But I realized nilipokuja kwa Yesu, sasa ndio nimekuwa na akili kuliko nilipokuwa huku. Hata huenda ningemharibia maisha naye angeharibu ya kwangu. Na nisingekuwa mhubiri. Unaelewa? Tungeishia tu hapo. Unaelewa hapo katikati. Mimi injili kuisha na yeye kuisha maisha. Alafu tunaanza kusumbuana hapo duniani. Na huku tumeachana na Mungu ambaye anaweza kutusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unahitaji nieleze zaidi wakati nimekuambia tuliacha. Sielezi zaidi hapo. Amua kutafuta maisha ya haki, maisha ya kumpendeza Mungu. Amen. Amua nitaishi hata kama kwetu kutakuwa kuna jambo haliendi na Mungu na watu wote wanafanya, mimi sitapita huko. I will decide. Na nikwambie, kama unaweza kusherehekea mtu duniani anaitwa shujaa. Mashujaa walipita njia, ninasema. Wote walipita hapo, ninasema. Walikataa kupendeza dunia, waamue kumpendeza Mungu. Na ndio maana nimekwambia hapa hatubadilishi injili. Tukisema tumesema, Mungu anasema amesema. Hatutabadilisha ili watu waone ni nyepesi, vijana waendelee kuja. Ukija ukisikia ni kali, unatafuta mahali. Sawa? Ila usiende jehanamu. Hiyo tu ndio nitakwambia. Usitafute mahali. Yaani tafuta, lakini jehanamu isikuone huko. Nikiwa mbinguni nikiangalia hivi nikuone umeingia. At least tutafurahi. Haya, kuna mtu anasema unaongea kwa uhakika. Ndio, sibahatishi. Yesu ni Bwana. Melkizedek, sibahatishi. Sipembelezi. Sigusigusi. Nanyorosha njia hivyo. Atafuta maisha ya haki, please. Achana na mambo ya dunia. Kama kuna mambo yanafanya upendeze dunia na umkatae Mungu, yaache. Niendelee. Wakati nakwambia habari ya haki, tutasoma kitabu cha Mathayo 6:33. Mathayo 6, Mathayo 6:33. Mathayo 6:33. Mathayo 6:33. Na samahani, kabla sijaendelea, nimesema maisha ya haki ni maisha ya unyofu, maisha ya kwenda sawa na neno la Mungu, kumpendeza Mungu, kuishi sawa sawa na njia za Mungu. Hiyo hujaandika kuishi sawa sawa na njia, maana zipo njia za watu na zipo njia za Mungu. Mungu anataka tupite wapi? Hapo ndio tunapita. Hata kama ni wewe peke yako unapita, pita tu. Umenielewa?
Kama watu wote wanasema tunapita njia ya shetani na Mungu amesema njia ni moja ya kupita kwangu, pita hiyo njia salama. Na huo ndio usalama wa maisha yako. Amen. Oh, ukoo unasema, oh, kwetu wanasema. Sawa. Lakini Mungu anasemaje? Oh, vijana wanasema, adolescents wanasema, na wanasema adolescents pia. Puberty wanasema, sijui oh wanasema. Gen Z wanasema, na Gen Z wako, sijui watu wanasema, wasichana wa siku hizi wanasema, wavulana wa siku hizi wanasema. Siku hizi pia kuna pastor wa siku hizi, pastor wa siku hizi. Unajua pastor wa siku hizi? Nitakwambia siku nyingine. Amen. Hata mkija hamna nguo anasema shangilieni Bwana, injili iendelee mbele. Hata mkija tu kila mtu na kwake na kwake, hata mkija mnaloga, mnafanya nini? Pastor wa siku hizi. Bora mlete pesa kanisani. Hakuna shida. Na dhambi zenu mloge mlogani na mnaleta pesa kanisani. Pastor wa siku hizi, na ninasema wewe hujanielewa bado. Hey! Maisha ya haki ni Mungu anataka nini? Finished. Kama watu wanasema tunaenda hivi na Mungu anasema tunaenda hivi na wote wakaenda huku, wewe unapita huku. Pita njia ya Mungu. Mnanielewa au mnaniangalia tu? Bwana Yesu asifiwe. Maana unaona mnawaza au mnafikiria nini? Hey! Maisha ya haki ni kuishi sawa na njia za Mungu, the ways of God. Alafu nilisema ya pili utakatifu, si ndio? Utakatifu ni kuishi maisha safi yasiyokuwa na dhambi. Achana na uongo mzee. Achana na uongo kijana. Achana na udanganyifu. Sawa? Ukue kwenye ibada. Achana na udanganyifu, achana na uongo. Na unaachaje? Unaenda kwa Yesu unatakaswa. Ile roho ya uongo imetolewa kwako. Ile roho ya uchafu inatoka. Unaachaje zinaa? Unatakaswa, unapewa moyo wa kumpendeza Mungu. Unashinda dhambi ya mwili kwa kusulubiwa na Kristo. Unajazwa nguvu za Mungu, moto wa Mungu, neno la Mungu linajaa ndani yako. Zinaa haipiti. Unakuwa umetakaswa, wewe ni mtakatifu. Na uendelee hivyo, usirudi ulikotoka. Umeelewa? Usirudi kwenye uchafu wa ujana. Tena ni practice kidogo alafu nitarudi. Practice nini? Ishi maisha clean. Kwenye ujana sio mahali pa kujaribisha kama uko vizuri kwenye zinaa. Narudia. Kwa sababu dunia ina mambo ya ajabu sana. Watakwambia jaribu pombe kwenye ujana ujue kila kitu. So nakwambia hivyo, jaribu kila kitu ujue. Jaribu kila kitu ujue. Hata zinaa, jaribu kila kitu ujue kama uko sawa. Uko sawa nini? Jaribu wasichana ili ujue wasichana. Kwani tangu umezaliwa hujaona wasichana kweli? Unataka kujua nini? Mnisikilize vizuri. Jaribu sana uone vijana wakoje. Jaribu vijana. Jaribu hii pombe, gusa kidogo uone inaonjaje? Weka hii hapa. Weka kidogo, au hii hapa. Gusa gusa kidogo, wanakuambia ujana ni wakati wa kuonja onja. Unaonja nini? Ili ujue. Ujue nini? Katika kuonja walilewa, katika kuonja walibobewa wakawa makahaba. Unanielewa? Anaanza kuonja 13, anaunganisha prostitution. Kwa sababu dunia ikudanganya, ni wakati wa kujaribu kila kitu ili uone vikoje. Vikoje? Na katika kujaribu pombe umeona walivyofikia, si ndio? Katika kujaribu bangi wamefika wapi? Katika kujaribu uasherati watu hawafugiki kwa lugha rahisi. Wamekuwa ni watu hawawezi kujiendesha maisha yao. Roho ya uchafu ya ile inasema roho inayokaa juu ya maji ya ukahaba na uchafu imewakalia. Wanasema wamelewa pombe ya uasherati. Ni kwa sababu walianza kujaribu kila kitu kwenye ujana. Unanielewa wewe? Don't try.
Kwenye ujana cha kujaribu ni Yesu. Hiyo tu ndio nitakufundisha. Mjaribu nani? Yesu, uone kama ni mzuri. Hiyo ndio nitakufundisha. Hii vingine don't. Sasa tukibadilisha hata hii injili tutahubiri nini? What can we preach? Katika hii generation mbaya tunahubiri nini? Usijaribu wizi, utakufa kabla ya muda. Don't try. Wanaibaje? System ya kutumia kuiba. Tunaenda saa ngapi? Usijaribu hiyo vitu. Walijaribu wengi, they never reached the end. Nanisikia? Nanisikia vizuri? Na ndio maana nilikwambia mimi sitakosa kusema, na hatuna haja na wingi wa watu au uchache wa watu. Ninachokizungumzia kile Mungu ameniambia, eleza wokovu wa kweli, eleza kila kitu mwanzo mwisho. Wakija wazee na bomoa wazee wanakaa hivi. Ukija wasichana hivi, wavulana hivi, wakija watoto tunagonga hapo, wakija umri wa katikati tunagonga, walio jana tunagonga. Yaani kila kitu, ili kila mtu ajue tunaelekea wapi. Maisha ya ujana ni kujaribu kuwa clean. Unajua clean, clean. Achana na mambo ya uchafu. Nitakapomaliza masomo haya nitakufundisha watu waliosimama katika njia ya usafi. Walionekanaje na Mungu alio majina ya aina gani? Na ali Mungu aliwainua kiasi gani? Na sio walioandikwa kwenye Biblia tu, mpaka kwenye maisha tulionayo kuna watu. Because wale kwenye Biblia walikuwa wanatolewa kama mfano, si ndio? Ili na wengine wapatikane wa aina hiyo. Na wapo. So usidanganywe, jaribu, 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 jaribu nini? Trying what? Wewe umekuwa microphone. Hii ndio tunajaribu. Microphone testing. Wewe una test nini huko? Unasikia? Hao watu unaona wengi wameharibika. Walitest, si ndio? Alitest pombe, alijaribu hiki, sawa? Aone. Na walimwambia hata wengine, jaribu uone. Huwa sio mbaya. Hai. Huwa sio? Haisumbui. Kisha piga nenda ukunywa uji mwingi. Alafu anadanganywa hivyo, anaenda kunywa uji. Haitoki. Ni spirit. Nasikia? Wasichana walianza pole pole, twende kwenye zinaa kidogo kidogo. Anagundua siku haiwezi kupita bila zinaa. Usumeshakuwa mbwa. You tried it. Sasa endelea. Watoto ambao hawana mahali pa kupelekwa, shule haiwezi kwenda, kila kitu kimeharibika. Unanielewa kweli? Unalia nao usiku na mchana. Na ulikuwa una test maisha. Next year kuna watu watajaribu kwenda barabarani. Si mmesikia wamesema watatandikwa? Alafu muende barabarani. Try your best uende. Ukiisha uende tu. Salimia utakapoenda. Because vitu vingine watu wanajaribu tu. Try. Ukumbuke hivyo. Maisha ya ujana yana nafasi ya mtu kufanya anachokitaka. But nimekuambia hivi, ukitaka kujaribu vitu katika ujana, jaribu kumfuata Yesu. Unanielewa? Hiyo ndio nzuri. The best way. Lakini hivi vitu vingine don't. Usijaribu pornography, hii mikanda michafu michafu hata unaangalia. Sawa? Hizi simu wanatumia. Don't try those things. Utafungwa, utakuja kufunguka macho umefika 70 years. Hakuna kitu umefanya kwenye maisha yako. Unakuja tu kuamka, you see nothing. Ndio maana mpaka sasa hivi hata watu wakushauri watu hawapo, si ndio? Mtu akikushauri anakushauri vibaya. Kwa sababu yeye ameharibika, anataka na wewe uharibike kama yeye. Na hata kama amekosea yeye, hawezi kukwambia nilikosea, wewe pita hapa usiharibike kama mimi. Unanielewa? Hakuna mtu mwema wa kiasi hicho. Kama alivyoharibika yeye, anataka uende njia hiyo hiyo. Because walijaribu mengi na wakaharibika katika mambo mengi. Wakajaribu wizi, wakaenda. Wakajaribu hiki, wakaenda. Wakajaribu kwenye zinaa ndio kabisa, wakajaribu wengi. Sasa hivi kila mtu anataka single mother, nataka nikae peke yangu. Ndio maisha. Mara sio nini, mara hiki, mara kile. Ukitaka kuongea na mtu akushauri kitu, anakupisha njia nyingine. Sasa mbona unanipeleka njia ambayo sio? Hawezi kukushauri maana yeye mwenyewe alijaribu mengi na akaharibika. Tafuta kuishi maisha safi kwenye ujana wako. Na haya maisha safi ni maisha ya kimungu, maisha ya kumwabudu Yesu, kumuishi Yesu, kumwamini na kutoa maisha yako yote. Even if you die today, mbingu ikupokee. Tunaelewana?
Mbinguni ukaribishwe, karibu nyumbani. Unajua ni vizuri ukaribishwe nyumbani, sio? Kuliko ufumbe macho alafu unaambiwa nyumbani hapana. The saddest end. Maisha ya ujana. Ishi maisha ya haki na utakatifu. Unanisikiliza vizuri? Hiyo ni njia ya Kristo. I want to tell you, don't try. Tumekuwa kwenye familia nyingi, tumeona mambo mengi, tumetembea tukihubiri, tunashauri watu. Please, unamuuliza mtu hii ilianza lini, anakuambia I was 18 years. Okay. Umenielewa? Anakuambia I was 14 years. 14 years. Okay. Hey. Yaani mtumishi, it was just 21 years. Yeah. So sasa hivi na miaka mingapi? 45. What has happened? Sioni njia. Unamuuliza, why did you decide this way? Si ulikuwa na uwezo wa kuamua, si ndio? Kwa nini uliamua kupita hii njia ulipita? Kwani kuna mtu alikulazimisha? Hapana. Nilikuwa na my friends. My friends, mnaita my friends. My best eh? So you followed them. Wakupeleka wapi? Tukafika huko tukaanza kuonjaonja vitu fulani fulani. Then I wonder wote walishakufa, mimi ndio nimebaki na mimi naona kama naelekea. Huyu si mtu anakuambia hivyo. Wote walishaenda na mimi ndio nimebaki naona kama nachechemea, I'm going. So unataka umsaidie aishi yeye. That's how the world is. Na unajua watu wanajifanya wakorofi wakati wako salama. When things go bad, they come back to look for God. Na muda umeisha. Hiyo ndio shida ya wanadamu. They only come at the end wakati shida imefika. Sasa tutafute Mungu anapatikanaje kwenye muda huu? Kwa nini ukiwa fresh namna hiyo usimtafute Mungu? When you are still strong. Nikikutimua hapa mbio unaweza kimbia mpaka Soisambu bila kusimama. Why, kwa nini usitafute Mungu sahi? Why? Umeelewa? Kwa nini usifuate Mungu sahi? Wewe nikikutimua hapa. So utafika Chepterwai bila kusimama. Why? Kwa nini usitafute Mungu sasa hivi kama unaweza kimbia hivyo? Why? Unataka mambo yaharibike, umeshakuwa dog, umeshakuwa nguruwe, umeshakuwa kila kitu. And we are saying it is true. Alafu ndio unataka Mungu aje pale mwisho. Generation ya sasa mbaya sana. They want God at the end, not when they are fresh. Mimi nachukia kizazi sana. They will hate God wakiwa wazuri wazuri hivi. Na nitakufundisha Biblia nasema nini. Hata Mungu anatumia watu wazuri. Beautiful and handsome people, sawa? Anawatumia, not just wale ambao wako ugly. Ukisoma Biblia vizuri unasema Daudi alikuwa na sura nzuri. Usikilize vizuri. Daudi mfalme, mnamsikia? Alikuwa na sura handsome, hakuwa ugly kama gari limegongwa na pikipiki. Alikuwa na sura nzuri, handsome boy. Hata alipotokea Biblia inasema very handsome, ngozi yake walieleza kila kitu. Na Mungu akamtumia akiwa kwenye utanashati wake. Nitumie lugha ya Kiswahili, utanashati maana yake handsome, kijana mzuri. Hasubiri tu umekwenda umekunywa umegongwa kama gari ndio unakuja unasema Yesu I'm coming. Kufanya nini? Come now. Ay, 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 ay. Ubarikiwe umekuja saa hii. Sio unakuja umenielewa? Umefunga kamba ya kiatu humu. Imeenda mpaka huku. Kamba ya kiatu kwenye kiuno. Na wewe ni mwanaume 40 years. Ndio unasema I'm coming to Jesus. Coming to Jesus. Ulikuwa wapi? Kuja saa hii. Mimi nakwambia kweli. Mimi mtu akija saa hiyo namwambia we. Na ulichelewaga wapi? Ulitakuwa. Kwa sababu wanadamu wana mambo ya ajabu. Bwana asifiwe. Haleluya. Sauli wanakuambia Sauli alikuwa wewe habari za Sauli hujui. Sauli alikuwa unaotoka kwenda juu. Alikuwa mrefu kuliko watoto wa Israeli. Yaani kutoka hapa kwenda juu. Alafu alikuwa na nywele zina ndefu zinashika mpaka hapa za Sauli. Sio za kuweka dawa. Nywele zake asili zilikuwa ndefu, zilikuwa zinashika mpaka huko. Saul akipita watu wanashikilia nyuma. Na zilikuwa smart, sio kama manyasi manyasi. Hao ndio watu Mungu pia alikuwa anatumia. Very good people. Wewe unakuja umeshakata sikio ulikuwa unaimba. Ukatoka. Alafu ninasema sasa hivi anakuja. Wewe kuja mapema. Haleluya.
Umeshavuta bangi, kifua kifanya ko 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 ko. Kinalia kama ngoma. Alafu ndio unasema I'm coming. Kuja sasa mapema. Anasema maisha ya haki na utakatifu. Onja, anasema muonjeni Yesu muone ni mwema. Muone ni mwema. Onjeni muone. Mimi nilionja form 2 mpaka sasa hii. Siwezi hata. Sukari. Yesu mtamu. Wow. Very good. Yes. Siachi. Wewe hata kama hujui, unaona? Wa Yesu mtamu kama wa hata hauwezi kulinganisha chochote. Wa Yesu mtamu. Hey! Mko tu hapo dunia. Mwisho unakuwa reject. Wasichana ukiwaambia kwa Yesu wanakuja wanaangalia. Kitu gani anahubiri? Yesu, Tuache zina. Zina tuache. Tuokoke. Na nyingine amesema hii na hii, hii na hii. Hiyo kanisa hapana. Naenda. Isikukose mbinguni. Hapa ni kukose ila mbinguni isikukose. Make sure you are there. Kwa sababu imefika mahali sasa ndio baadaye watu wamechoka, wameisha, shape zimepotea. Kila kitu kimeisha. Ndio wanaanza. Pastor, tunaweza kuja kanisani Jumapili mpaka wanaomba, yani they not sure. Tunaweza kuja hata hapa kanisani utuombe. Kujeni. Wakija wako kama stick straight hivi. Ndio sasa wanafikiria Yesu wakati huo. Kwa nini usije sasa? Care. Ubarikiwe, umekuja mapema. Welcome, umekuja mapema, ubarikiwe. Na waambie wenzako wako nje. Waambie pastor mtumishi wa Mungu amesema muende mapema. Wewe umesikia? Waambie mapema. Amesema muende kwa Yesu mapema. Msikuje mkongoroje muishe. Mfanane kama mnaenda kumbe mnarudi, alafu ndio mnakuja saa hiyo. Waambie saa hii tunawataka kwa Yesu. So unakuja kama vile unaenda nyumba kumbe unarudi mbele kumbe unaenda hivi. Ndio unasema I'm coming to Jesus. Yesu naye anataka watu wameisha tu. Shindwe. Hey! Kuna watu hawaelewi. Kwa nini asifiwe? Ushakata panga, umeshakata panga hapa, hii kimetoka, hii ilitoka, wakavuka shona. Ndio unakuja. Shai kuja mapema. Haleluya. Na wale mko nje mnanisikia? Si mnanisikia? Nasikia mnasema amen huko. Mkuje mapema saa hii. Usiniletee mchezo hapa. Yesu ni Bwana. Najua mnasikia. Mkuje saa hii. Ole wako useme oh baadaye. Baadaye saa ngapi? Yesu ni Bwana. Tutamhubiri bila kucheka. Bado unajaribiwa na vijana, bado unajaribiwa na wadada, bado unajaribiwa na pesa na vitu vidogo vidogo tu. Mwenyewe una pesa unasema una pesa. We mapema kuja saa hii. Tujaribu kusema watu, tujaribu kubomoa miji, tujaribu hivi. Kujeni saa hizi. Na naenda kusoma maandiko alafu tumalize. Sema? Nafikiri umeelewa message. Usipendeze watu, hata watu wa kwenu, don't please them. Don't please your brothers. Hamtazikwa nao. Alafu siku ile umesimama mbele ya Mungu, hawatakuwepo wajibu maswali yako. Ni kama tu mtihani. Wewe mnajibu wawili. Unakuwa peke yako. Ukianguka unaanguka mwenyewe. Ukiiba ukipatikana unakamata. Fine. Kwa hivyo utajibu maswali mwenyewe. Sikiliza. Usijaribu uchafu wa dunia hii. Wangapi mmeshaonja sukari? Ukionja sukari, sukari, si unaelewa? Ukaonja tena. Huwa unafanyaje? Unaendelea, si ndio? Alafu unazoea, si ndio? Alafu unakuwa na afya mbaya, si ndio? Utaenda Likuyani wanakuambia sukari nyingi kwenye mwili, sugar diabetes. Na ulianzaje?
Ulionja. Mwisho ukaonja, alafu ukazoea. Wewe dunia inafanya kazi hivyo hivyo. Unaanza kitu polepole. Unaweka hapa sigara, hakuna mahali pipe imetoa. Hakuna pipe inatoa. Si mnaelewa? Inabidi urudishie mahali iliingilia. Unaingiza hivi tena, uf. Unarudishia huku tena. Mungu anasema hii biology hapana. Na kadiri ninavyoendelea kule ndani inakuwa black. Niliambiwa, nilifundishwa kuhusu lungs. Nilisoma kuhusu lungs. Lungs zikiabsorb kitu chochote ambacho sio hewa sahihi, huwa inashika na inaenda kuharibika na kuoza. Inaanza kuraruka na kuoza. Inaanza kuoza, inaanza kuoza. Sasa baadaye inakuwa haifanyi kazi. Unasikia mtu hawezi kupumua, anafanya unauliza unalia au unapumua? Moshi umejaa ndani ya kifua. Kila kitu kimechafuka na kimeanza kuoza. Na ikioza inaoza kama strips hivi. Yaani inakuwa kama igonga kama ngoma. Inaoza hivi ikienda hivi ikienda hivi. Alafu mwishowe kinabaki kasehemu kadogo tu. Sasa kakiisha hapo unazima. Moyo unakataa alafu unaenda. Sasa sikiliza, watu walionja kidogo kidogo. At the end of it ni wagonjwa. Amen. Ukiona zinaa imejaa dunia na ukiongea habari ya zinaa watu wanakuuliza unahubiri nini au unaongea nini, hata kwenye familia hizi, ni kwa sababu watu waliishi maisha hayo wakazoea, na sasa hawawezi kutoka. Wanakuambia talk about other things, lakini hii usiongelee. Sawa? Ongea mambo mengine na hii usiongelee. Na kwenye kanisa hili pengine ukihama tafuta lingine. Kwenye hili nitazungumzia habari ya zinaa mpaka Yesu arudi. Sitasubirisha mtu yeyote, maana ninajua dunia imefika wapi mpaka sasa hapa nazungumza. Ni vile sina muda wa kuelezea. I'll tell you one day. Dunia tunajua inaenda wapi na imefikia wapi. Na mtu yeyote akija hapa kijana akisikia habari ya sexual immorality, habari ya zinaa, akashindwa, ninajua hii ni kesi nzito. Kwa sababu mtu anayesikia kusafishwa anapenda asafishwe awe safi, si ndio? Amen. Na mtu anayesikia kuwa salama, akisikia mahali usalama ndio anakimbilia, si ndio? Kwa hivyo nikiona najua hii shida ni ngumu, hata mimi siwezi, Yesu atakusaidia. Na katika vitu ambavyo nitakwambia that one, hata ukuwe mkubwa, nitakwambia hata na ukubwa wako, achana na zinaa. Stand right. Amen. Unataka kuhubiri injili? Eh? Unataka kuhubiri injili? Huwezi kuhubiri injili na zinaa. Pengine ujenge dini ya mashetani, sio ya Mungu wa kweli. Tunaelewana? Amua kuishi maisha safi. Soma kitabu cha Mathayo 6:33. Nasema nini? But seek ye, bali tafuteni, aim at, mlenge, lenga nini? Ufalme wa Mungu, sawa? And strive, mshindane kuelekea ufalme wa Mungu. Mshindane kuelekea nini? Sio kushindana kuvaa, sio kushindana uzuri, sio kushindana nani ana girlfriend nani hana, sio kushindana sijui nani ana pesa nani hana pesa. Kwani pesa ni nini? Nijibu, pesa ni nini? Nijibu, pesa ni nini? Ubatili kwa lugha rahisi, ni kama upepo uvumao. Kwani mali ni nini? Nijibu. Yes, majivu. Kuna kitu. Na ukitaka kujua siku naenda kaburini, hawakupelekei chochote. Nenda peke yako. Pumbavu. Umeelewa nimesema nini? Ushachukua mtu, ushaona mtu ana ng'ombe 100, siku ya kuzikwa wanaweka na ng'ombe kwenye kaburi 100, wanakufikia ndani na yeye mwenyewe. Anazipeleka wapi? Haiwezekani. Utaniambia handsome. Urembo ni nini? Utanashati. Handsome ni nini? Ati kuwa handsome ni nini? Usitafute kushindana na watu kwa uzuri na utanashati.
Unataka uonyeshe watu wewe ni smart. Muonyeshe Yesu wewe ni smart. Yeye ndio mwalimu. Muonyeshe Yesu wewe ndio smart, alafu nifanye mimi kuwa smart. Hapo sawa. Lakini mambo ya kujaribu kushindana, ndio naona wasichana wote wanashindana kuonyesha watu smart, mpaka watoe nguo zote watembee barabarani. Ndio unaonyesha mtu wewe ni smart. Kutoa nguo zote ni kuonyesha mtu wewe ni smart. So wewe ndio mjinga, huna akili na hukusoma. Amen. Kila mtu vitaiti njiani, vipanzi njiani, barabarani, mpaka kanisani mnataka mlete hivyo hivyo. Ni kwa sababu mnataka kuonyesha mnashindana kwenye urembo. Nani ana miguu myeupe, nani ana miguu ya black? Na blue, miguu ya blue iko. Mnataka muonyeshane kila kitu. Hata mje mpaka kanisani muonyeshe pastors. Na pastors wasiongee chochote, ndio mtafute makanisa ya kuchezea. Imefika mahali dunia haina mwelekeo. Nyumbani hakuna mwelekeo, sawa? Shuleni hakuna mwelekeo. Eti kisa tunashindana kwenye beautifulness, handsomeness, tunaharibiana maisha kwa sababu ya mwili, maisha ya kushindana kuhusu urembo na uzuri na utanashati. Mwisho wake kizazi kinakuta hakina Mungu. And I tell you, pray, ombeni kizazi hiki. Na ninakwambia wewe, kama una bado una zile akili, sasa hiyo sio ya wale wako nje, kama uko hapa ndani na bado una ile akili ya kushindana na wengine, kuonyesha wewe ni mzuri na nini, umeshachelewa. Let shindana kumjua Mungu, sawa? Shindana kupata taji ya uzima. Shindana kumpendeza Mungu. Mungu akifurahia juu ya maisha yako, hata watu wasipopenda, you will see the reward, utaona matokeo yake. Lakini watu wakiona unapendeza, mnajua matokeo yake, si ndio? Girls, si unajua wanafanyaje? Wakiona unapendeza na ukubali kuambia unapendeza, you will see what will happen in the future. Wakati umeishiwa, they'll tell you hatukujua. Kuna msichana mmoja alipewa mimba na kijana mmoja. Wakati amepata mimba akaenda kumwambia, unajua nimepata ball. Mnaita ball? Ni mpira ni mimba? Samahani, mnaita ball. Akasema, unasikia? Hata jina la kwetu nilisikia unataja kwa huyo mtoto. Muite majina unataka, lakini sio la hapa kwetu. Lakini wakati mnaambiana mnashindana kwenye uzuri, ulikuwa huoni mbele. Mbele. Na nimekuta watu wa aina hiyo wameambiwa, sio ni wengi tu. Jina letu usiguse. Muite majina ya huko. Inabidi uanze kumuita gift, sijui what. Au utafuta majina umpatie, maana wamesema la kwetu usiguse. Bwana Yesu asifiwe. Na vijana wa siku hizi hao. Mnashindana wa handsomeness, upite wanasemaje, wanaonaje, wanafikiria nini. Nisimame niongee nione wanafikiria nini. Kama una akili hizo mpaka saa hii, umechelewa sana. You are late in class. Sasa hivi tuko kwenye darasa la kumpendeza nani? Mungu. Mshangilie Bwana kama umeelewa nimesemaje. We are now in the class ya kumpendeza Mungu. Na hata mimi nahubiri hapa, sipendezi mtu, sifikirii. I have nothing to think about. Nataka nimpendeze Mungu. Nitakachokihubiri hapa, akiniambia saa hii sema hivi, nasema hivyo hivyo. I don't think unafikiria nini, unataka nini. Si umekuja unamtaka Mungu, basi msikilize Mungu, sio mimi. Unasikia kweli? Nataka nimpendeze Mungu katika maisha yangu ya ujana. The day ataniambia lete faili, toa hesabu zako. Ananiletea vijana 1 2 3 4 5. Ananiambia hawa walikuja kanisani, niliona ulihubiri vizuri, hongera. Sio tunaanza kuambiwa uliwadanganya, alafu wakatoka kanisani hawaelewi chochote. Ninakuwa mashakani ya kwenda mbinguni. Naambiwa sasa wewe left, mbuzi sio kondoo. Na sisi tunafanya hivyo hivyo. Amen. Kwa hivyo hatutabahatisha, hatutabadilisha, Hatutafanya iwe smooth, sawa? Hatutafanya ipendeze, hatutafanya sijui iweje. Unajua Gen Z siku hizi wanasema kuna pastors wa Gen Z saa hii. Yaani unahubiri kama Gen Z wanavyotaka. Si unanielewa eh? Pastors wa nini? Hata kwenye internet saa hii kuna Gen Z pastors. Yaani uhubiri Gen Z wanavyotaka. Wakiwaambia ni wasichana wa kwaya wanakuja leo na mnaitanga ile visocks eh? Vile visocks mnajua? Vinaitwaje kilugha ya hapa? Mimi Vitight. Mkisema leo kwaya tunaimba na vitight, mnakuja navyo tu mnaingia. Na pastor ni wa Gen Z pia. Naye anavaa ya kwake anasema okay, tuendelee na safari. Na vijana wakiamua ni kepu zimeangalia nyuma, zinasema hatujali. Unajua kepu ikiangalia nyuma inasema hatujali. Sawa? Alafu kwenye matishirt makubwa kama majambazi imeandikwa big man. Sawa? Au City Robbers. Imeandikwa na viatu vikubwa kama gari. Alafu wanaingia kwenye iba, wamesuka nywele wote vijana wa kiume. And then wanakuja wanasema sisi ndio band. Gen Z band. Na pastor ni Gen Z anasema mnaonaje Gen Z band? Wanashangilia. That is not the church. Hatutaenda hivyo. Tutawaambia tu watu ukweli. And if you come usikilize hii injili na ukubali kukaa kwenye hii injili. I want to tell you something. Hata kama Mungu anakatanga watu, wewe hauwezi kukataliwa. Because I know what I'm saying. Amen. Ninajua nasema nini. Si kwamba nimekopi kwa mtu. Nahubiri kama Mungu anavyotaka. Ni hivi, ukiweza kushika hayo na uyaishi, wewe umeokoka. You are saved. Amen. Kama utaamua kuambia mwili wako bye bye na mambo ya dunia na ukubali kuishi maisha safi, you are saved. You are saved. Unanielewa kweli? That's why wengine wenu hapa sijawafuatilia mrudi kanisani au mje kanisani, si ndio? You just come. That is the way. Siku ukiona naanza kufuatilia uje, najua shida imeanza. Sawa eh? Umeanza kurudi Misri. Baada ya kufika Canaan umerudi. Sijui ulipitaje wakati bahari ilifuziba. You are going back. So najaribu kumjengea vipi? Ah, nitakuja kuja. Oh, nikishasikia nitakuja kuja. Hii hakuna kitu. Nianze kumwambia tu okoka tena, maana wokovu wa kwanza deleted. Amen. Kuishi maisha safi. Amen. I tell you, ukiishi maisha safi utaona ushindi. Alafu nikwambie faida za kuishi maisha ya haki na utakatifu kwenye maisha ya ujana. Utakuwa unasikia sauti ya Mungu kama mtu anaongea na mtu. Hiyo ni faida ya kwanza. Yaani Mungu anaweza kuongea na wewe mchana tu uko pale kwenu kwenye mawe pale chini. Anakuja tu anakaa na wewe hivi, anakwambia sasa kijana wangu kesho pita hapa usipite hapa. Mungu anaongea na wewe live. Hivi mnaelewa? Sio mpaka uamke kesho ajali, shida, kwani Mungu hakuwa anaona? Unasikia tu kila kitu. Hata mitihani Mungu anaambia watu. Mimi Mungu ananiambia mitihani. Alama nilipata form 4. Nimemaliza mtihani King'oyo Boys High School. Niliporudi nyumbani Disemba tarehe 12 niliota ndoto. Nikachorewa ubao, nikapewa all the grades kutoka juu mpaka chini na mean grade. Nikaona na nikashika na nikaandika. Nimeamka nikaambia watu nyumbani nimepita mitihani. Wakaniuliza ulijuaje? Nimepita. Sikuambia Mungu amesema, maana hawaamini kama Mungu anasema kipindi hicho. Walikuwa hawaamini. Na nikasubiri siku ya mtihani matokeo yaletwe. Yalipoletwa matokeo nikafika. Nikaangalia kwenye notice board. Zamani ilikuwa inaitwa notice board yote kwa wakati huo. Naangalia nakuta ndio nimepata grade zote, nikamshangilia Bwana aliye juu. Kwanza kabla ya kwenda nilipiga simu, nikasema, nikauliza nimepata nini? Wakaniambia, nikakumbuka ndoto yangu. Mungu ataongea na wewe mchana. Unanisikia vizuri? Kakijana kakianza kufuatilia anakuambia kuna mtu anakufuatilia, toroka mapema. Kaa pembeni. Huyo mtu si salama. Maisha haya ya uchafu utayakwepa tu kwa haraka. Mungu anakuongea na wewe live. Nini kitakuchezea? Unanisikia vizuri? Amen. Mambo ya familia yenu yaliyoshindikana, Mungu atakwambia namna ya kupita and you will pass. Mambo yaliyokwamisha baba zenu, ndugu zako, uncles, mambo yaliyokwamisha watu kule, Ataanza kukuambia namna ya kutifua na kugonga na kuendelea na safari. Atakuambia namna ya kuweka msingi mpya. Ukikaa na Mungu utapata msingi mwingine ambao haukuwahi kuwepo, na ni msingi wa Mungu. Na kuna ushindi utaupata watu hawakuwahi kuupata kwenye maisha yao. Hata maisha tutakayoishi lazima yatofautishwe. Mtu akiishi maisha ya haki na utakatifu, akiamua Yesu, hakuna kingine. Na mlango wa zinaa close it until marriage. Umenielewa? That is all. Close. Utaona vitu hujaona. Nimeona hiyo nimeiona in this life. Kuna wakati Mungu alikuwa ananiambia the program ya kesho. Yaani nikilala napewa program ya siku nzima. Everything that will happen in the whole day. Kwa hiyo mimi naamka tu ni kuangalia macho, naweka tick. Kitabu tick, hii imefanyika na hii imefanyika na hii. Na kama kuna jambo baya ananiambia tomorrow watch out on this pray. Unanielewa? Kwa sababu kuna kitu kinaishi ndani yako. Usafi wa Mungu ni sauti ya Mungu. Umeelewa? Hautaanza kuota ndoto unakimbizwa na manyoka, mara unaruka kwenye mahindi, mara unatoroka, mara wanakufukuzia hapa. Hizo ndoto zina watu wengine. Lakini wewe ukianza kuota ndoto zitakuwa clean. Hautaanza kuota ndoto unafanya zinaa na mapepo na watu usiowajua au unawajua kwenye ndoto zako. Hiyo vitu itaondoka kwenye maisha yako. Unamsikiliza Mungu. Na mbele yako kuna ushindi na uzima wa milele. That is what you will be. Maisha safi yana faida, unanisikia? Vijana wanafikiri ni utani. It is good. Bwana Yesu asifiwe. Na nikwambie kitu, tuko hapa kuthibitisha wokovu wa kweli unalipa. Yes. Amen. We are going to show it to the world. Yesu ndiye alisema, ninyi mtakuwa sifa ya utukufu wangu. Kwa hivyo we shall show the world ni kweli wokovu. Na maisha safi ya ujana yanalipa, yana malipo mazuri. Amen. Kesi ambazo generations zimepigana nazo. Mayo mtoto alizalishwa akatoroka, baba yake atajulikana. Huyu hapa sijui nani. Hizo kesi kwako hazitakuwa. Au nafikiri ni salama kuwa hivyo. Not the best way of life. Lakini kile ambacho nimekwambia, you will hear God. Haya mambo, watu wanasema, hautasikia. Unasikia Mungu anasema before even people talk to you, unaona walivyo. Sawa? Sometimes you hear them before waanze kuongea. Na unajua walitaka kusema nini. Natamani uelewe, namaliza. Maisha ya haki na utakatifu katika maisha ya ujana. Tafuteni kwanza ufalme wa nini? Wa Mungu. Anasema na hayo mengine mtazidishiwa. Mengine ni yapi? Magari, pesa, mali, utajiri, kusoma sana. Umeelewa? Umeelewa vizuri? Hayo mengine yo kuvaa, kula, kunywa, kujenga na nini. That's why ukiangalia hata mimi maisha yangu nimepresent vitu vya Mungu kwanza, sijashughulikia maisha yangu katika vitu vingine. Na si kwamba pesa hazipo, zinakuwepo. Wakati ninapofika kufanya naanza kwanza vitu vya nani? Vya Mungu. Amen. Tukiwa katika hali ya kurent, hatuwezi kurent kanisa na mimi nijenge nyumba kubwa. Impossible. Lazima kanisa lihudumiwe kwa kwanza. Na ndio maana tumeshatanguliza uwanja wa kanisa. Tutajenga kanisa mwaka huu. Tutaondoka hapa, hatutakuwa mpaka mwaka uishe hapa. Tukishamaliza mambo ya Mungu, mambo yangu utaona yatakapokuwa solved, mpaka utafurahi. Yatanyoroshwa tu siku moja una mtumishi wa Mungu umekuwaje? Ndio hivi Mungu anajibu. Ndio hivi mambo yanakuwa. Because tunatangulia kwa Mungu kwanza, ufalme wake na kile kinampendeza. Umenielewa? Alafu haya mengine mtafanya nini? Mtazidishiwa. Sawa? It will be added. Au utang'ang'ana na maboyfriend kwenye ujana, lakini kuna watu wazuri duniani. Watakuharibia tu maisha, unaona. Na vipesa vipesa tu ambavyo havina akili. Utaharibu haribu maisha yako na wachana, ukafikiri ndio wenyewe. Hey, nakwambia kumbe kuna real person. Na shetani ni alivyo mjinga, analeta watu fake mwanzoni, wa kuharibia kila kitu. Umenielewa? Na wewe unafikiri ni genuine. Sasa siku ile unakufungua macho, ndio wanakuja real people, Na wanakuona kama takataka sasa, wanasema hakuna mtu hapa. Gone case, unaanza kulia. Umenielewa vizuri? Kila wakati unapotaka kufanya kila kitu, shetani uelewe huwa anatanguliza vitu vinavyofanana vizuri. Umenielewa? Alafu baadaye analeta vitu. Mungu anakuja na vitu halisi. Shetani ameshakumaliza. Tadanganywa danganywa. Oh, hapa na pale. Unasikia vizuri? Kuna marafiki utawakuta hapa kama urafiki ni original, wanakuambia shule achana nayo, sifanye nini, tuwe tunapita hapa, tunapita huu mtaa, ikifika Saturday tunazunguka hivi, tunaenda hivi, na utafuata hawa watu ukifikiri uko sawa. Then at the end of it wanapotea tu, unaona kama hakuna mtu amebaki peke yao. Kumbe ni njia walikuwa wanajua ni mbaya. Na ukifika mbele unaona the devil himself. Unaanza kurudi, hauoni mtu wa kukusaidia. Hey, hakuna mtu anaongea na wewe. Watu wametoroka wote. Because haukujua shetani ni muongo sana. Huwa analeta vitu vinametameta kama vizuri mwanzoni, na wewe unakimbia kuvishika na kuonekana navyo. At the end of it all unagundua mambo mazuri yanakuja, umeshapotea. Maisha mazuri yanakuja, umeshapotea. Sawa? Baraka za Mungu zinakuja, umeshapotea njia. Kwa sababu Mungu akitaka kubariki mtu habariki vitu, anabariki moyo. Unanielewa? Anabariki mtu na moyo mzuri. Moyo kabla ya kukupa vitu, kwa sababu akikupa vitu na una moyo mbaya, unajua utakuwa mbaya zaidi. Sawa? Na ndio maana watu wenye vitu na wana moyo mbaya wanaharibu dunia sana. Lakini watu wenye vitu na wana moyo mzuri, hata maskini wa nchi watafurahi. Umenielewa kweli? Kwa sababu utalishwa kwa amani. Sawa? Mungu akitaka kupatie vitu vya mwilini vizuri, anaanzia moyo wako. Sawa? Unasikia kea? Akubariki moyo ambao ukipata pesa hautaangalia mahali wa dada wako. Umenielewa nimesemaje? Kwa sababu kuna wanaume wengi sana. Sawa? Ndio maana sasa hivi ndoa ya mume mke mmoja imepotea Kenya. Umenielewa? Maana akipata tu pesa anatafuta mwingine. Waluhya akipata tu pesa anatafuta watano. Akipata pesa anatafuta wa sita. Waluhya mpo? Akipata tu anatafuta wa pili. Hata kama walifunga ndoa kanisani, akitafuta anapata. Yaani pesa, shida anakupa pesa lakini moyo wako ni mbaya. Sasa anatakiwa utengeneze. Ukipata pesa unawaza kanisa lijengwe, ufalme wa Mungu ujengwe, watoto wa mayatima wasomeshwe, usiwaze kuongeza familia ya kando. Unanielewa kijana? Yaani anatengeneza moyo wako. Ukifika umri ule hauna shida na mambo ya dunia hii. Una shida na ufalme wa Mungu na maisha yako smart. Hey, laiti mngeelewa nasema nini. Unasikia msichana? Sio bado unawashawasha na tamaa tu za huku na huku. Kwa hivyo kidogo tu umepotea njia, kidogo umefuata. Anatengeneza moyo ambao utakuwa umekaa kwa Yesu. Unalia umekaa ili mambo mengine yote yakitokea haufuati. Unamfuata Mungu. Hata hivyo Mungu hawezi kumwamini mtu asiyeaminika. Umenielewa kweli? Lazima Mungu akitaka kukuamini lazima aone umeaminika pia. Kama hauna chembe chembe ya kuaminika, hata kupatia chochote, atakuacha uendelee na mambo yako. That's why watapigana tu na mambo ya ovyo ovyo, ni kwa sababu Mungu pia anaona bado. Amen. Na ndio maana watumishi wa Mungu ukifuatilia wengi walianza wakiwa chini, sawa? Wanaenda hivyo polepole na process ya kutengeneza moyo wao, sawa? Wakishafika mahali unasikia mlipuko wa kila kitu, alafu unauliza walienda wapi? Kumbe hawakwenda mahali Mungu alikuwa nao. Nikwambia ukweli, Mungu akusaidie. Tafuta kwanza ufalme wa nani? Vijana wakikuuliza sasa hivi unatafuta nini? Waambie natafuta kumpendeza Mungu aliyeniumba. Imetosha. Nikimalizana naye basi nitafanikiwa. Amen. Umeelewa vizuri? Nikimalizana na Mungu aliyeniumba, sina shida na vitu vingine. Bwana, pesa hawakuzaliwa na watu nayo, mali watu hawakuzaliwa nayo. Umenielewa? Wanaikuta hapa. Unakuja ngee ngee unalia tu hata hujui mali ni nini. You find it here. Kama ulirithi au watakusaidia watu kuipata hujui, lakini ukumbuke unakuja tu hivyo. Na ndio maana mtu anaondoka akiwa hivyo hivyo. Kwa lugha rahisi, in your youthful life, stop chasing for things first. Mtafute Mungu kwanza. Amen.
Vaa nguo za maadili, vaa nguo za nini? Maadili ya heshima. Wasichana. Sijasema uvae kanzu au uvae ndefu mpaka ukanyage. Mimi sijasema hivyo. But try your best to be good. Sawa. Bwana Yesu asifiwe. And I repeat, zinaa usiende huko. Sawa. You will see what people have not seen. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja nilikuwa namwombea mtu, alisema ana shida ya kifua. Ana shida ya nini? Can you see? Nilishangaa Mungu anaona na anaweza kuonyesha mambo ya ajabu. Wakati namuombea, mimi nimefumba macho nikaanza kuomba. Mungu akatoa ule moyo akaniletea hapa. Yaani nikauona hapa, akauleta wote hapa. Alafu akaanza kusafisha, ninauona. Anafanya anausafisha kabisa, alafu akarudisha. Nikimaliza kuomba nikamuuliza unasikiaje? Nimepona. Nikasema huyu Mungu tuachane naye. Hii ni sampuli tu ya kuonyesha kwamba endelea na Yesu. Funga milango ya dunia. Amen. Na utaona mambo hujaona. Bwana asifiwe. Mtumishi wangu hapa anaweza kusema kwa kiwango tu kidogo umekula kidogo unaanza kuona mambo, sio? Mungu anakuambia unaona hapa pako hivi, unaelewa sawa? Wewe hata mawe tatu unaweza ukaijua baada ya 1 week, mawe tatu hakuna kitu hujui. Na kuna wazee wamekaa mpaka 50 years hawajui kitu mawe tatu, but you can know everything kuhusu nchi. Na ndio nikwambia watu wanaoomba usifikiri nakuja kupiga hapa kelele. There are things I know about mawe tatu. Naweza nikakwambia hapo ukasema ulijuaje? Na sitembei, tuna ulimwengu usioonekana. Tunachukua kila kitu data, afu tunaishika hivi. Sawa? Siku itafika tu ya Mungu kutuambia sasa. Nilikwambia naandaa bomu. Uliniambia, ulisikia nikikwambia? Aliniambia rusha bomu left. Hiyo inaanguka. Anakwambia rusha right. Unarusha. Kwa sababu ameshakwambia what is going on. Ukumbuke hiyo. Maisha safi yatakupa kubarikiwa na Mungu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na kubarikiwa sio kuwa na vitu. Unaweza kuwa na pesa lakini moyo unauma. Unaweza kuwa na mali lakini moyo una watu wanatafuta wasichana na wavulana lakini wana shida ya mawazo. Wanataka kwenda kutuliza mawazo yao because the devil has hunted them. Kwa sababu hawana Mungu. But you can have no money na una furaha ya kutosha. Sawa? So that when you get money hautaharibika kwa sababu ulimpata Mungu kwanza. Amen. Na nikisema hivi najua God will give you money. Pesa safi sio ya ujinga. Sawa? God will give you. Lakini anaanza kwanza na moyo sahihi. Sawa? Umfuate. Amen. Utakapomalizana na hii kesi utaonana na Mungu pembeni. Amen. Akikushika mkono akamwambia sasa hii ni yako. Just furahi. Na hata hivyo kwa sababu una moyo mzuri utaendesha kazi ya Mungu, maisha yako yatakuwa mazuri, familia itakuwa salama, utawasaidia mayatima na wajane na watu wasiojiweza. Sawa? Amen. Na utasaidia watu wanaoishi kwenye mazingira magumu. You will help them because Mungu ameandaa moyo mzuri. Hata kupa pesa uanze kutafuta second, third, vijana, or unaanza kutafuta niende nikae kwenye hoteli mahali fulani ujifiche. Kufanya nini? You don't do that. Wewe umeokolewa na Yesu, unakuja kanisani, pesa zinafanya kazi ya nani? Ya Mungu. Amen. Ngapi mtafurahi Mungu atengeneze mioyo ambayo ni smart. Akikupa pesa, protocol inaanzia kwa Mungu, si ndio? Alafu wewe mwenyewe na maisha ya watu wako, alafu na wasiojiweza na mayatima na wajane. That is how we go. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kukiwa na watu hapa kanisani hawana viatu, unamchukua tu out kwenye pikipiki au gari na Eldoret town. Anakuuliza, leo naenda kutembea Eldoret. Unafika tu Eldoret, sawa? Unaambia ingia hii duka kubwa, tafuta viatu yote kutoka juu mpaka chini. Alafu uniambie ni pesa ngapi. Unafikiri ukifanya hivyo utabarikiwa? Watu wakitoka hapo wanalia machozi wanasema Mungu ambariki. Ndio watu wanabarikiwa hiyo vizuri, lakini hii vitu ya pesa, wanawake, wanaume, watu hawabarikiwi, inaisha yote, unaanza kulia mwenyewe. But once you do it for God, maisha yako ni mazuri. Hata ukitaka kuondoka duniani watu wanasema Dorcas afufuliwe, asiende. Hatutaki afe. Sio siku yake ya kufa leo. Tutaki. Walimwambia Peter, huyu mtu hawezi kufa. Ametusaidia sana. Peter alifanyaje? Akaenda akaomba, akafufuka, akarudishia.
Dorcas akaishi tena, maana watu walikataa. Wewe unaonaje? Mungu akubariki, si ndio? Ufike mahali ambapo ukitaka kuondoka wanasema no way, na Mungu anasikia maombi yao. Hakuna kufa hapo. Tunataka mtu aendelee kuishi. Why? Una moyo mzuri alafu umekuwa maisha. Unaona kanisa lina watu wengi, sawa? Unaweza kuwa msaada kwa ndugu zako waliookolewa, sawa? Unaweza kuwa msaada kwa ndugu wa familia ambao wanaonekana hoi, ambao hawana maisha kabisa. Na ukiwasaidia, Biblia inasema usimwache mtu wa damu moja na wewe, sawa? Ukishamshika mtu huyo mkono, umeshika damu yako. Na Mungu atakukumbuka kwa sababu hawa watu hata wasipokuongea vizuri, Mungu ndiye anaona, sawa? Because kuna watu wanaweza kuwasaidia lakini wakaongea vibaya tu. So wewe unamnyamaza, Mungu anajibu maswali yako. That is what happens in life. Lakini inaanzia kwenye maisha safi. I'm praying that hamtajichanganya kwenye maisha ya ujana. Amen. The best way, kaa kwa Mungu, omba, soma Biblia, separate yourself from the groups na make a decision. Unajua maisha ya haki na utakatifu, maisha ya Kristo ni maisha ya maamuzi. You don't live it mpaka umeamua, si ndio? Mimi nimeamua dunia sitaishi. And you make it from the heart. Utashinda. Amen. Tusimame tumshukuru Mungu, muda wetu sio rafiki. Mshukuru Mungu, mwambie Bwana akusaidie, alafu twende nyumbani katika jina la Yesu.